Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya siku nyingine tena hii hapa Jumanne tarehe 19 mwezi huu hapa wa 11 mwaka 2019. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida ya gazeti hili hapa la Uwazi Jumanne ndio linakuwa liko juu kabisa. Hili hapa wanakwambia undani bibi wa Mkapa alivyouawa kwa uchawi. Wanakwambia nunua gazeti hili upate mtihani wapo wa geography. Pia nakwambia binti aliyefiwa baba pamoja na mama wadogo zake, anakwambia hitaji ni moja tu. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mume au mke watoto afunika msituni. Wanakwambia vikoba vya zua balaa, ni baada ya milioni 39 kuyeyuka kimaajabu. Katika gazeti la Mwana Sport ili hapa anakuambia maswali mazito Aussems atimka kimya kimya, anakuambia awaga mabosi akiwa airport Simba kufumua nusu benchi la ufundi. Pia anakuambia hapo forward Man United yasukwa kwa paundi milioni 400. Anakuambia Kili Queens ya ua Zanzibar yaumizwa. Pia anakuambia mastriker wawili Yanga watimka, mpinzani wa Mwakinyo hatua. Pia anakuambia Stars kanyaga twende. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia kwa huyu Maguire anakuambia Mourinho alikataa kulipa zaidi ya paundi 50 milioni. Katika gazeti la Habari Leo wanakuambia East Africa Community ya kanusha ukata wa fedha. Pia anakuambia Mkapa, mawaziri hawa waliniumiza kichwa. Huyu ni Mkapa pamoja na JPM. Wanakuambia CCM yapita bila kupingwa mikoa mitatu, Chadema kuamua hatima ya Mbowe Disemba 18. Twende katika hapa wanakuambia Majaliwa aagiza kuchunguzwa zilipo bilioni 40 za korosho. Kilimanjaro Queens yatinga nusu fainali. Katika gazeti la Tanzania Daima wanakuambia mwenyekiti mpya Chadema ni huyu hapa, anakuambia mnyukano Bawacha Bavicha na baraza la wazee usipime. Anakuambia Mkapa amuibua jaji mkuu. Anakuambia Juma Duni auchambua uongozi wa Dr. Shein. Askofu Pengo ashangaa Magufuli kuitwa dikteta. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Sakafa watano kilio watatu kicheko. Kilimanjaro Queens haikamatiki. Katika gazeti la Majira hili hapa wanakuambia wabunge wa Chadema wajisalimisha kortini Dar es Salaam, polisi wawatia mbaroni wakitaka kumuona hakimu, ni baada ya amri yake kuagizwa wakamatwe wapelekwe Oysterbay. Wanakuambia hapa Majaliwa atumbua vigogo TBA, mtendaji mkuu mtegoni. Askofu Kardinali Pengo afunguka kuhusu Magufuli. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Stars Libya mechi ya kibabe leo, anakuambia wapa kuwapa raha wa Tanzania. Pia anakuambia Kilimanjaro Queens ya inyoshi ya Burundi Sakafa Challenge. Katika gazeti la Nipashe hili hapa anakuambia mchungaji aanzisha tuition ya sekondari bure kanisani. Pengo amtabiria makubwa Makonda, asema utendaji wake unambeba kurithi mikoba ya Magufuli, atamani awapo vijana wengi kama yeye. Anakwambia Mkapa ashtushwa na kasi ongezeko la watu. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Taifa Stars kuiwashia moto Libya. Anakwambia Samatta ndani ya jiji wasema morali ipo juu wakati timu zote zikiwa ugenini Tunisia leo. Lakini hapo anakwambia Kili Queens raha, Zanzibar Queens aibu. Gazeti la Mwananchi hili hapa nakwambia ajira sekta binafsi za promoka, ni takwimu za NBS kuanzia mwaka 2013 mpaka 2014 hadi 2017 18, wadau wafunguka. Mkuu wa shule aeleza alivyomtoa ana sema bila kujua taarifa za kifo cha wazazi. Anakwambia Chadema kuchagua viongozi Disemba 18. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Aussems aiweka Simba gizani. Anakwambia ndani ya Gije aipigia hesabu Libya AFCON. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumanne, tarehe ni hii hapa 19 mwaka elfu mbili na 19 mwezi huu hapa wa 11. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru kwa kuweza kukaa na mimi. Kama leo ndo naingia katika chaneli hii, basi neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, ulibonyeze tu ili hapo neno, unakuwa umejiunga na hii channel, unakuwa unapokea haya hapa magazeti ya asubuhi na mapema kila siku hapa hapa katika channel yako hii hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi, basi tukutane kesho tena nikuletee magazeti haya hapa, mpenzi mtazamaji.